For the public consumption. Gentleman is here.
Hii bado ni wiki ya kile ambacho kimefanyika usiku wa kuamkia siku ya jana, na maanisha Jumatatu, huko Crypto.com Arena ambako zilifanyika tuzo za Grammy, na hii ni wiki ambayo bado masuala mbalimbali ambayo yalitokea na ambayo yanazidi kutokea yalikuwa reported, na haya ni baadhi ya mambo ambayo yalichukua nafasi na pia yameweza kuchukua nafasi. So jambo la kwanza, kama ulikufahamu tu, imethibitishwa kuwa kwenye seti ya Travis Scott ambaye alikuwa akitumbuiza baadhi ya nyimbo kwenye ushereheshaji wa tuzo za Grammy, rapper huyo ambaye alikuwa nominated kwenye baadhi ya vipengele hasa kupitia albamu yake Utopia, na ikiwa ni kwa mara yake ya 10 kuwa nominated bila kushinda tuzo yote. Kuna hii moment ambayo inaonyesha kupitia hii video, alikuwa akivunja ile set ama viti na vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa design kwenye performance yake kwenye stage, na wengi hapo mwanzo waliamini kuwa maybe Travis Scott hii ni moja tu ya set ambayo ilikuwa imepangwa ni kufanya hivyo, kuharibu haribu, kufanya vurugu kwenye set husika, lakini imethibitishwa kuwa pana. Travis Scott kipindi ambacho anatumbuiza hakufurahishwa kuwa nominated kwenye tuzo hizo na bila kushinda tuzo yoyote. So hapa hiki ambacho anakifanya zilikuwa ni hasira na sio kwamba hiki kitu kilikuwa stage. Na ukiachana hilo pia, unakumbuka speech ya rapper Jay-Z ambayo ilichukua nafasi pakubwa sana alipopanda on stage pamoja na mtoto wake Blue Ivy kupokea tuzo ya heshima kutokana na impact yake kwenye industry ya muziki kama msanii mwenye asili ya watu weusi, na kisha kusichana tuzo hizo za Grammy hasa Recording Academy kwa baadhi ya mambo kutokuwa sawa. Sasa hii ni video ambayo inamuonesha Jay-Z baada ya kuipokea tuzo yake na kutoa speech na kisha kushuka na kukumbatiana na kupeana salamu za pongezi na baadhi ya watu maarufu. Aliposhuka tu ni baada ya muda mchache, yeye na familia yake Blue Ivy, Beyonce na watu ambao walikuwa wanazunguka wakatoka eneo husika, ni eneo ambalo hii Crypto.com sherehe za tuzo hizi zilipokuwa zinafanyika na kutoweka, yani bado tuzo hizi zilikuwa zinaendelea kufanyika. So Jay-Z akaamua kutoweka yeye pamoja na familia yake, na hiki ni kitu ambacho watu wanasema kama ni kama alionyesha ni kuvimba ya kwamba licha ya kuwa ni tuzo kubwa, lakini kutokana na kile ambacho amekisema, basi hakukuwa na haja kuendelea kubaki eneo hilo. And ukiachana kuwa watu wengi hasa upande wa star rappers kufurahishwa na kile ambacho Jay-Z alikisema kwenye speech husika, rapper Kanye West ambao wawili hao wamekuwa na ukaribu mkubwa sana hasa kwa kuonekana kwenye events kama hizi kwa pamoja, kupitia kwenye Insta story yake alishare part ya moja ya kile ambacho alikuwa anakifanya Jay-Z kwenye speech husika upande wa tuzo za Grammy, na wengi kutafsiri kuwa Kanye West aliguswa ama amemuunga mkono Jay-Z kwa ile speech ambayo alitoa kwenye tuzo za Grammy kuwaponda waandaaji kwa mambo mengi tu kutokuwa sawa, hasa upendeleo, kuweka watu kwenye nominations ambazo hawastahili, lakini pia hata mkewe kushinda tuzo nyingi lakini kutokushinda tuzo ya album bora kwenye maisha yake yote ya kimuziki na mengi tu ambayo aliyazungumza. So hiki ni kitu ambacho pia mashabiki wameweza kufurahishwa nacho, na so hivyo rapper Meek Mill pia alikuwa ni miongoni mwa rappers ambao walionyesha kutokufurahishwa na tuzo hizi mpaka kupitia kwenye akaunti yake ya X kuandika maneno haya: ngoja niseme hili, huwa sizifagili sana tuzo za Grammy, huwa hawazingatii ama hawapi kipaumbele pia marapa mitaani, yani street rappers. Kama wanafanya hivyo ni muda tayari umekwisha kupita. Wanapokea kiasi cha fedha dola 300,000 kuenjoy party zao ambazo wananialika mimi na mastaa wengine ambao hutokea, na sijawahi kuzingatia point muhimu ya tuzo hizi, yani ikimaanisha kwamba kumbe zile red carpets na events mbalimbali ambazo zinafanyika wiki moja kuelekea kufanyika kwenye tuzo za Grammy, basi kuna kiasi cha pesa ambacho mastaa wote ambao wanalipwa, na Meek Mill anasema kwamba amekwisha kupokea kiasi kama hicho kwenye ushereheshaji wa tuzo zao, lakini huwa sio tuzo ambazo huwa anazizingatia kabisa. Kubwa jingine, tuzo hizi huenda kwa mwaka wa 2024 zimekuwa na tension kubwa sana, kwani imeripotiwa ama imethibitishwa kuwa upande wa CBS ambao walikuwa na cast ama kurusha matangazo moja kwa moja kwa kile ambacho kilikuwa kinafanyika Crypto.com Arena, ni kuwa ushereheshaji wa tuzo hizi ulitazamwa mara milioni 16.9 sawa na milioni 17 upande wa television, na kwa rekodi ya kuwa event ya tuzo za Grammy ambazo zimeweza kutazama pakubwa sana tangu mwaka 2020, lakini pia kupikwa mwaka 2023 kwa asilimia 34, yani ongezeko la idadi ya watu ni asilimia 34 kwa mwaka 2024 ukilinganisha na mwaka uliopita. So baadhi ya watu hasa wapa Afrika ambao wameonyesha kutokufurahishwa na kile ambacho kilitokea kwa wasanii wao kutokushindwa, wanasema kwamba maybe Kutokana na tension, watu walikuwa wanategemea kwamba kuna wasanii fulani wangeshinda basi utazamaji wao, lakini mambo kwa tofauti. Hiki ndicho kitu ambacho Grammy walikuwa wanakitegemea, yani kwamba walifanya kwa makusudi kuweka wasanii mbalimbali wa mataifa tofauti tofauti ili iwe rahisi tukio lao kutazamwa kama hivi. La mwisho, CEO wa tuzo za Afrimma huyu anaitwa Anderson Ambiago. Hizi ni tuzo ambazo washirikisha kwa asilimia kubwa wasanii wa hapa ndani ya Afrika. Siku jana kupitia kwenye ukurasa wa Instagram ambao anatumia jina la Big Ant alishare kwenye screenshot mtazamo wake kwa kusema kwamba huu unapaswa kuwa muda sasa wa Afrika, hasa wasanii kulizingatia bara lao na kuwa wasipagawe sana na vitu vya nje, kuweza kujiona kwamba maybe wao ni wakubwa zaidi na kwamba wanapaswa kujitazama kule ambako wanatoka kwa kuzipa push ama kuzithamini tuzo za ndani zaidi, kama hivi ambavyo kwa sasa wamekuwa wakiweka nguvu kubwa na kuwa kama wanaweza.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.